Ili niweze kulifundisha. Sitolihubiri maana ni gumu. Na niliomba Mungu anisaidie ili nilifundishe. Sijawahi kulifundisha, nimegusagusa lakini sijawahi kulifundisha kwa undani hapa. Kwa hapa kwingine nimelifundisha. Ingawa pia kwenye mwongozo wa kujifunza Biblia wa robo hii kwa vijana bobea maandikoni,
Andikoni. Andikoni. Andikoni.
Andikoni limewekwa vizuri sana. Mimi nimelipa kichwa kinachosema utulivu wa akili. Utulivu wa nini? Utulivu wa akili. Fungua Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 7. Labda tusome pamoja. Inasema, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi nini? Mioyo yenu. Unaona hapo pia akili imeguswa, eh? Kuna amani, kuna akili na pia kuna itawahifadhi mioyo yenu. Kwa hiyo sometimes tunapozungumza moyo mara nyingi tunazungumza juu ya ufahamu, sawa eh? Tunazungumza juu ya fikra, unachokifikiri, unachokiwaza, kilichopo kwenye fikra zako, kinachokusumbua. Sasa aya 6 hiyo Wafilipi ndio inazungumza vizuri. Inasema msijisumbue. Kwa nini? Pigia tu mstari hiyo, msijisumbue. Kwa hiyo unaweza ukaona unapokosa utulivu wa akili, maana yake kuna vitu vinasumbua kichwani, si ni kweli? Kuna vitu vinakusumbua. Na ili uelewe vizuri, naomba turudi kwenye kitabu cha Mwanzo. Mara baada ya Adam na Hawa kutenda dhambi, mtakubaliana na mimi walisumbuka sana. Mwanzoni hawakuwa, si walikuwa karibu na Mungu, eh? Si ni kweli? Kabla ya dhambi haijaingia, Adam na Hawa walikuwa wanawasiliana vizuri sana na Mungu. Yaani kana kwamba walikuwa wanaongea hivi. Ni sawa na baba mwema, siku hizi wanasema dadi, si ndio? Lakini yote ni sawa, baba dadi ni sawa tu. Wamejaribu kutofautisha baba ni katili, dadi ndio mwema. Hamna, ni yote ni sawa tu. Yote ni sawa tu, inategemea na tabia ya mtu. Si ni kweli? Anavyoongea na mtoto wake anayempenda, na mtoto yule anampenda baba yake, anazungumza naye bila wasiwasi wowote. Nilikuwa natazama kaklipu fulani hivi, baba anaendesha gari lori kubwa sana, analitoa ili akalipaki, lakini hakufahamu kwamba mtoto wake alimtangulia mbele kule kwenye parking. Haya maroli makubwa. Yule mtoto akawa ana hamu kweli kumuona baba yake. Baba yake alipokuwa analitoa lile roli ili aweke kwenye parking vizuri, akamuona binti yake. Na baba akalipaki gari vizuri, akamfuata binti yake, akampokea, akamkisi, akamfurahia, akamkumbatia. Na mtoto unaona kabisa akiwa na uso wa tabasamu mzuri kabisa. Lakini unajua kama ikitokea mtoto amekosea, unadhani anaweza kufanya hivyo kwa babake?
Hawezi, eh? Si ndio? Adam na Hawa kabla ya kutenda dhambi walikuwa hivyo. Yaani kabla ya kutenda dhambi walikuwa wanafurahia na Mungu, wanakomunicate na Mungu, wanaomba vizuri, wanashirikiana vizuri. Kulikuwa na uzuri wa hali ya juu. Kulikuwa na mahusiano mazuri. Lakini baada ya Adam na Hawa kutenda dhambi, kulikuwa na usumbufu. Wakaanza wenyewe na usumbufu, wanatafuta namna ambayo wanaweza kujificha ili wasionekane kwamba wamefanya nini? Wametenda dhambi. Na walisumbuka kweli. Na unajua hivyo ndivyo ilivyo hata leo. Ukikosea, ukitenda dhambi yoyote, si inakuathiri? Kuna usumbufu kichwani, kuna vitu vinaendelea. Nasema sasa hapa mimi nitafanyaje? Watu wakiniona itakuwaje? Si leo nimeiba ama nimeangua kwenye amri, nimevunja amri ya 7, itakuwaje sasa? Jana nilikuwa napita mahali fulani asubuhi kwenye saa 4 hivi saa 5. Kapita sehemu nilikuwa naenda kununua mahitaji yangu na pia kwenda kunyoa. In fact huwa sipendi kuwa na manywele manywele mengi. Kwa hiyo nikaenda njiani nikakutana na mama, nikamwona mama mmoja amekaa pembeni. Nilipomwangalia nikaona huyu atakuwa na shida, kuna vitu vinamsumbua. Yaani unaweza kuona tu mtu hivi, sura inaweza kukwambia, si ndio? Sasa nikaenda nikarudi. Imagine nimetumia karibu lisaa moja, nimerudi nikamkuta pale. Sikumuongelesha chochote. Nikarudi nyumbani kwa sababu jana nilikuwa mlimani, nimetumia lugha mlimani, nilikuwa nimefunga. Kwa hiyo kwanza kwa sababu nimetoka kunyoa, kwa hiyo nikaenda nikaoga fasta fasta, nikakaa chini. Nikawa nasoma, nadhani nilikuwa nasoma Biblia ama naangalia kama kesho nitamtolea Bwana nini leo Sabato. Baadaye nikakumbuka, kumbe nilinunua kitoweo fulani hapa kinahitaji ndimu, nilisahau kununua ndimu. Kwa hiyo ikabidi nichukue hela kama 1000 hivi niweke mfukoni niende nikanunue ndimu. Sasa sikupita hivi nikanyoosha. Nikamkuta, niliponyanyua macho sura hivi nikamuona amekaa sehemu nyingine tofauti na ile ya mwanzo. Nikamkuta. Akaniangalia na mimi nikamwangalia. Lakini moyo wangu mwanzoni nilipopita ile saa 4 asubuhi, maana hii sasa ni mida kama saa 7 hivi. Sasa saa 7. Nikasema, huyu atakuwa na shida. Yeye akaanza kuniambia, kakaangu naomba unisaidie. Nikajua kichwani mule, nikakumbuka kuna vitu vingi vilikuwa vinamsumbua. Nikaanza kumuhoji, nikamuhoji. Akaniambia mambo mengine, nikamwonea huruma. Sasa hapa nina 1000 mfukoni. Na yeye unajua maisha ya mjini hapa, sasa huwezi jua ni nani sasa. Kwa hiyo nikaambia ni moyoni, nikasema basi acha tugawane hii, na wewe chukua hii. Ukanywe hata maji. Lakini nikasema nitamuombea. Na kuna wakati fulani ondoa tu hiyo. Kwa hiyo nikamsaidia kidogo nilicho nacho, alafu nikaomba moyoni nikaondoka. Kuna wakati fulani nilikutana na mtu mmoja. Akaniambia, nilipomwangalia nilikuwa nimetoka kuuza vitabu. Sasa nikamwangalia, nilikuwa nimeshamaliza na safiri narudi nyumbani Afrika. Nikamwangalia hivi, tukakaa tunaongea tu, najaribu kumcheki na mcheki. Huyu atakuwa na shida. Yaani mtu ambaye anasumbuka na vitu kichwani utamjua tu. Hiyo si ni misongo eh? Ni misongo. Ndio stress hizo eh? Na watu wanasema hizi ni moja ya dalili za sonona. Sawa? In fact, kila mtu duniani ana misongo. Misongo kwa nini? Kwa sababu ya changamoto nyingi za dunia hii.
Namba moja, dhambi. Sawa? Dhambi inatupa nini? Misongo. Hiyo ndio namba moja. Ukitenda dhambi hapa, muulize yule mwanamke Msamaria. Alipokuwa anatenda dhambi ya uzinifu. Sasa sijui ni uzinifu, tuseme labda ni uasherati. Si unaona alijitenga na jamii. Alijitenga na jamii kabisa, Yohana sura ya 4. Hakuwa anaonekana. Hata muda wa kwenda kuchota maji, badala ya kwenda asubuhi kisimani, alikuwa anaenda saa ngapi? Saa 6 kama hivi ndio anaenda kuchota maji. Aibu, dhambi. Dhambi ni mbaya. Hata mimi leo hapa nikitenda dhambi, mkasikia mchungaji ameanguka amri ya 7, mnadhani mtaniona hapa kiurahisi? Hamtoniona, tena nitaenda vijijini kabisa, kama Roho wa Mungu hatanisaidia. Kwa namba moja huwa ni dhambi. Inatupatia misongo, inatusumbua. Dhambi yoyote unaoifahamu, yoyote ile. Sasa hii misongo unapokosa, yani kwa kawaida mwanadamu kwa sababu ya dhambi kuna misongo mingi. Ila unapokosa kuicontrol, kuitawala, hapo sasa utatafuta njia zako. Wengine wanakunywa pombe, madawa ya kulevya, wengine wanajiua. Kwa hiyo kuna dhambi, kuna changamoto za kiuchumi, Kuna magonjwa, changamoto za kifamilia, ndoa. We kama yako ina furaha na amani, mshukuru Bwana. Kuna mahusiano vijana, misongo hiyo, Kuna hasira. Kila mwanadamu ana hasira. Hata mimi unaniona hapa nina hasira. Lakini Biblia inasema jua lisichwe ile hasira imefanya nini? Imeisha, usije ukafanya nini? Ukatenda dhambi. Kwa hiyo uwe na self control. Kuna wengine wana hasira za kurithi. Nilishakutana na watu wa namna hii. Hasira za kurithi. Amerithi hasira. Yaani yeye hasira, mnaweza mkagombana hapa, mkitofautiana hapa, inaweza kuwa vita na mkapambana kweli kweli. Yaani watu wa namna hii hawanaga solution. Hawanaga solution. Kuna vijitabia vya kurithirithi. Vijitabia vya kurithi visivyofaa vya hapa na pale vinatusumbua. Wengine sasa wanafunzi mitihani, leo uko chuo hapa una misongo imekushika kweli kweli. Tunakuona hapa unatusikiliza ukiwa hata darasani, lakini hakuna kitu. Ukija mtihani unafeli baya kabisa. Na wako katika hawa wote hawa na makundi hizi sababu zote ninazosema hizi, wengine wamejiua. Wengine wamejiua. Wako wanafunzi, ushahidi upo, hata mimi ninaufahamu, wamejiua. Kwa mnaosoma vyombo vya habari, wiki hii kwa mimi nimesoma watu wawili wamejiua. Watu wangapi? Wawili. Tena ni watu, mmoja ni mtu mkubwa sana, ni askari polisi, sio hapa Tanzania, ni Kenya. Askari anayemlinda gavana. Gavana ni mtu mkubwa, ni kama mkuu wa mkoa kule wenzetu wanaita gavana. Amechukua risasi, sijui ni risasi ama sijui ni bunduki Maeneo ya huko Tarime huko, unaweza soma kwenye vyombo vya habari. Ni baba mtu mzima. Hapo unajua wanatafuta solution, unanielewa vizuri, za kutoa kwenye hizi zote hizi, kama ambavyo Adamu alikuwa anatafuta solution. Narudisha tena nyuma, Adamu alikuwa anatafuta solution kwa kujivyeka mavazi yake yeye mwenyewe ajiondoe kwenye dhambi, ikashindikana. Kwa hiyo na sisi tunafanya hivyo hivyo. Huyu baba ni mtu mzima na watoto na wajukuu. Merudi nyumbani, amepikiwa chakula na mume wake, ni fundi cherehani. Amepikiwa chakula vizuri na mume wake na mke wake, akaenda kulala kwenye chumba chenye mahindi ya watoto wake ayalinde na mjukuu wake. Lakini unajua wanafamilia hawakuwa wanajua kwamba yule mzee alifanya nini? Alinunua kamba nzuri mpya kwa siri, akaiweka mfukoni. Alipoenda kulala usiku, akachukua kamba akajining'iniza akafariki. Asubuhi sasa watu wanaamka, mjukuu anaamka, na mbona babu amejining'iniza? Ikabidi atoke amuite bibi yake. Hii story nawaambia ni kweli. Watoto wanashuhudia, hawakuwa wameona tatizo lolote kwa baba yake. Na mke wake anasema mimi sikuwahi kuona tatizo lolote kwa mume wangu. Lakini huyu mwanaume pengine alikuwa na kitu kinamsumbua. Kinafanya nini? Kinamsumbua. Angalia afya yako ya akili. Bwana asifiwe. Tunaweza tukakuona hapa upo salama kwa kukutazama hivi, lakini kumbe kuna mambo yanakusumbua. Mwingine nimesoma kwenye gazeti leo nilisoma wakati wa andaa somo langu, tafuta ushahidi wa kuthibitisha. Huyu alijifungua hivi maisha ya vijana, alipata mtoto na nini. Sasa huyo mtoto nadhani alifariki. Tunakuwa na depression, tunakuwa na misongo. Ikatokea kula hali, kulala vizuri, halali vizuri, kufanya shughuli zake za kawaida ameshindwa, kujihusisha na mambo ya kijamii hakuna. Yaani alikuwa ni hopeless. Lakini baadaye alipata msaada. Yaani kwenye msiwe mnaenda tu kucheki malaria, ukiona kuna jambo linakusumbua zito moyoni, uwe mwanafunzi, uwe kwenye familia hapa, uwe nani, tafuta watu wanaitwa washauri nasaha. Bwana asifiwe. Haya ni magonjwa ambayo hayatajwi, lakini ni magonjwa na yanaua watu wengi. Baadaye udada alisaidiwa akapona, akawa sawa, akapewa na madawa kwa njia ya mazungumzo na madawa na mazoezi, akapona, na yeye akaanzisha kituo chake cha kusaidia watu, kushauri watu. Sasa wewe unaweza ukadhani hili ni jambo linawatokea tu watu wa kawaida, si unanielewa vizuri eh? Kwenye Biblia humu, kwenye hii Biblia nimekupa mfano wa Adam na nani na Hawa, wakatafuta njia yao wakashindwa. Lakini wako kwenye Biblia mifano ya watu ambao na wao walikuwa na vitu vingi vinawasumbua na walijaribu kwa njia zao wenyewe walishindwa. Ngoja nitoe tu mifano miwili. Mnamkumbuka Musa? Mnamkumbuka Musa? Kitabu cha 5. Niliwaambia leo sitohubiri, nafundisha. Bwana asifiwe sana. Nataka niwasaidie. Mnamkumbuka Musa akasema huu mzigo ni mkubwa sana kuongoza hawa watu. Mungu ni uwe. Sasa hebu fikiria Musa. Si alikuwa anaongea na Mungu hivi, si ndio? Alitaka afanye nini? Kama isingekuwa neema ya Mungu angejimaliza, si ni kweli? Kwa hiyo kuna mtu anaweza sema, mimi kwa sababu ni Mkristo basi niko salama. Na ngoja niwaambie, magonjwa haya ya akili, kutokuwa na utulivu, usumbufu, ndio magonjwa ambayo yanamaliza watu wengi kuliko ugonjwa halisia. Nyie ni madaktari nyinyi. Wewe unadhani watu wanakufa kwa sababu ya kansa ama wanakufa kwa sababu ya malaria? Hapana, ni zaidi ya malaria, ni zaidi ya kansa, ni zaidi ya moyo. Mnanielewa vizuri? Kwa sababu ukishakosa tu hali ya kuweza kucontrol ufahamu wako, akili yako vizuri, ukishakosa kuicontrol tu, hata ugonjwa ulionao ndio utauongezea we kufa. Lakini ukiweza kucontrol fahamu zako vizuri, ufahamu wako vizuri, utaweza hata kuishi kwa muda mrefu na kupona. Mimi nimejaribu hiyo mara nyingi sana. Kwa hiyo kuwa Mkristo usizani kwamba utakuwa salama sana. Haya mambo yapo. Elia, mnamkumbuka Elia? Ni Elia eh? Mfungua wafalme. Ni Elia. Alifanyaje?
Alikimbia yule mwanamke.
Alifanyaje?
Alikimbia yule
Hapo akafanyaje? Simjibu basi, akafanyaje?
Afe.
Akaomba nini? Kwa nini aliomba afe? Si kuna vitu vilikuwa vinamsumbua. Alikosa control, akasema solution ni kufanya kufa. Solution ni kufanya kufa. Hivi mnadhani Daudi alipozini alikuwa salama? Daudi alipozini alikuwa salama?
Kuwa sawa.
Msome ile Zaburi ya 51 uone dua ilivyokuwa pale. Si hapo anatafuta solution, si ni kweli? Kuna vitu vilikuwa vinamsumbua. Iko mifano mingi. Mifano mingi. Hata wako, hata viongozi wa dini. Hizo zote ni dalili za magonjwa ya nini? Ya akili. So unaona ni magonjwa ya nini? Ya akili. Hata hapa ninapoongea hapa kuna mtu hapa kuna mzigo anao mzito. Mzito. Hajui ampatie nani. Kuna mwingine yuko darasani, yani unamuona tu hivi, utadhani yuko darasani. Ngoja mtihani uje. Amefeli. So, kuna wengine wanafeli, usizani kwamba wanapenda kufeli. Wengine changamoto zile za utotoni. Utotoni huko malezi, walijeruhiwa, walibakwa, walilawitiwa, walifanyiwa vitu vibaya, vinakuja kuathiri ukubwani. Kuna wengine unaona kuna tabia za ajabu ajabu hata kwenye vyuo wapi, makanisani huko, wengine wana hasira, wana nini. Ndio maana mwingine alisema inabidi kuvumiliana. Hebu mimi ngoja niwaambie kwa mfano. Wale wanafunzi 12 wa Yesu wale. Hivi Yesu nadhani aliwamudu vipi wale watu? Ulikuwa unajua tabia zao. Hebu tutoe mifano miwili. Yuda na nani mwingine? Na Petro. Alidili nao vipi? Aliwavumilia, si ndio? Aliwavumilia huko akiwasaidia, sio waendelee na zile tabia, anawasaidia waachane na hizo tabia. Kwa hiyo humu ndani humu ni vizuri tukasaidiana sisi kwa sisi, kwa sababu hatujui historia zetu za maisha.
Wengine wana miasira, wanaumizwa, huwezi kuwajua. Tuwe na majibu ya upole. Haleluya, Bwana asifiwe. Hebu fungua Isaya sura ya kwanza. Nimesema somo hili ni zito, ni zito. Isaya ngapi?
Sura ya kwanza
Kama ukipata kabla yangu isome ili wa sita.
mstari wa ngapi? Neno la Bwana linasema, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake.
Ehe. Tangu wayo wa mguu, hebu fikiria, tangu wayo wa siku chini mpaka wapi?
Mpaka kichwani hakuna uzima,
Hakuna nini? Hakuna uzima. Ehe.
bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta.
Inatosha. We unadhani kuna mtu anatembea hapa ukadhani ni mzima? Naomba watu wanne waje hapa. Watu wanne tu waje leo hapa tena. Kama hakuna utulivu kwenye mwili wako, kama hamna utulivu, just come quick. Kama hamna utulivu kwenye mwili wako, naomba mchangamke watu wawili mbakie mliobaki. Kama hamna utulivu, watu wawili. Kama hamna utulivu kwenye akili yako, nataka nikwambie mwingine wa mwisho. Njoo, njoo tu, njoo usiogope. We simama hapo, uwe ndio uwe akili, wewe ndio uwe mwili, alafu wewe uwe ndio kiroho, wewe ndio uwe jamii, sawa? Kama hakuna utulivu hapa, nataka nikuhakikishie mwili wako hauwezi kuwa sawa. Kama hamna utulivu kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako, mwili wako hauwezi kuwa sawa. Tena tunaanzia shika kifua. Tunaanzia kifua, shika kifua. Tunaanzia kifua. Uta experience chest pain za nguvu katika maisha yako, maumivu ya kifua na magonjwa ya moyo. Na ukikosa control, ndio unakuta wengine wamekauka nyumbani. Je, niwapatie mfano. Wakati nahubiri pale Msigani, mnadhani na nyinyi kaklipu mlikasikia, lakini nakaelezea vile nilivyokaelewa mimi. Baba na mama, mtu na mke wake, walikuwa na migogoro, lakini mwanamke alionekana ni mgonjwa kifua, alikuwa ni mpaka anatumia na madawa. Sasa usiku, sijui mwanamke alitaka kufanya solution na mume wake, mwanamume naye ana miasira juu ya mke wake. Alichokifanya akamsukumizia huko mwanamke pembeni kwenye kitanda huko, akaangua huko. Mavitanda ya watu wenzetu wengine ni makubwa. Akazani mke wake yuko salama, huyu akalala na huyu akaendelea huko. Asubuhi mwanaume akatoka akaenda kazini. Alipofika kazini anapiga simu kwa mtoto kijana wa kazi, mama ametoka huko? Akaambia tangu ulipoondoka hajatoka asubuhi. Unajua nini kilitokea? Yule mwanaume alirudi. Aliporudi kwenda moja kwa moja kwenye chumba, akakuta mke wake alishafariki. Mke wake alifanya nini? Amefariki. Chunga misongo. Chunga misongo. Bwana asifiwe. Ichunge misongo hiyo ya kimasomo, ya kifamilia, ya historia yako ya zamani, yoyote ichunge, maana itakuathiri hapa. Na ikuathiri hapa, itakuathiri na tumbo. Utashindwa kulala, utazalisha magonjwa mengine. Kama una ugonjwa wa malaria utakufa, maana si tena unajua mfumo wa mwili ukishaharibika hakuna kinga zote zinapungua, si sawa? Kinga za mwili zinapungua. Kwa hiyo hata malaria utakufa, kansa utakufa haraka, uwe na HIV utakufa, kwa sababu kinga ya mwili ishakufa, maana hapa kumeshaharibika. Kwa hiyo huku kishaharibika, hata ukienda hospitali wewe unadhani daktari kitu cha kwanza anaangalia wapi?
Anaangalia wapi? Anaangalia kifuani, anaangalia hapa. Wewe ni daktari, anaangalia wapi? Kichwa. Mama, mtoto wako akiumwa unaangalia wapi? Eh? Ukishaathirika huku, mwili umeathirika. Sasa kama umeharibu pale, umeharibu hapa, si ni sawa? Huyu ni wa kiroho huyu. Unaweza kuomba, sema ukweli. Si utaomba kufa kama Musa, utaomba kufa kama Elia. Hata kwenye maombi yako hisia yako zilishaharibika. Hata maombi utaanza, Bwana, si bora tu nife, hasa mimi nina haja gani ya kuishi? Wako wachungaji wamejiua, wako viongozi wakubwa wamejiua, wako hata washauri wa ushauri na sawa, wakiwemo ma psychiatric wakubwa kama kule Cuba. Alikuwa yule ndugu wa rais wa Cuba, alikuwa daktari kabisa psychiatric, alijiua mwenyewe, alijiua akasema nimechoka kuishi. Misongo, amekosa solution. Wakati wa corona kule Ujerumani kulikuwa na mchumi wa jimbo moja. Wakati wa corona akasema, sasa haya mambo yote mimi nitafanyaje? Nitapata solution ya matatizo ya wananchi? Akasema solution yake yeye, siwezi kubeba mizigo hii, akajimaliza. Alishindwa control wapi? Shindwa wapi? Misongo, alishindwa kuicontrol. Nimesema mwanzo, kila mwanadamu ana misongo, sawa sawa? Lakini inapopita kiasi ukashindwa kuitawala, utajimaliza. Hata mimi unavyoniona hapa nina misongo, ila ninajua njia ambazo mimi mwenyewe ninatumia. Sasa imagine mimi si naishi mwenyewe, wewe unadhani mimi ninaishi? Unadhani kuishi mwenyewe ni rahisi? Lakini unaona naishi tu maisha ya furaha tu na maisha yanaendelea. Kwanza niko connected na nani? Na Mungu. Pili, niko connected na marafiki. Nafanya kile ninachokipenda kizuri kinachompa Mungu utukufu. Bwana asifiwe sana. Siachi kuomba, siachi kuimba, siachi kushiriki mambo ya kiroho na kijamii. Na haijawahi kunizuia kuomba hapa kiroho, kwenda kanisani, haijawahi kunizuia kuhubiri. Najua kufanya wanaita stress management, najua kuzimanage stress mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Hapa kijamii, kama pamekufa hapa, pamekufa hapa, pamekufa hapa, usifikiri utahusiana na jamii, hiyo ni ngumu, huwezi. Iko mifano katika Biblia, na mfano nimekupa mwanamke Msamaria, mwingine yule Mariam Magdalene, si mnafahamu vizuri? Kabla ya kukutana na Yesu alikuwa na yeye anajificha. Wewe unadhani alikuwa anafanya wazi wazi? Hamna, alikuwa anajificha, lakini baada ya kukutana na Yesu mambo yake yalibadilika. So kinachoua wanadamu wengi duniani na kinatuua polepole ni misongo, magonjwa ya akili. Wengine wanatafuta solution za mkato, wanasema ninywe sumu, nijiwekee hiyo. Nimeweka mifano hapo, ule mzee hatujui nini kilikuwa kinamsumbua, hata familia yake hajui. Nyewe mlio kwenye familia mwe mnacheki familia za watu wenu. Bwana asifiwe. Na wanafunzi pia tutakuwa tunawacheki. Na mimi pia mwe mnanicheki. Unauliza sasa nini kinakusumbua ili usaidie mwenzako. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako, mbona wewe unafeli kwenye mitihani, shida ni nini? Usifikiri watu wanapenda kufeli, kuna sababu. Mimi naamini kaka sasa, hakuna mtu ambaye anapenda kufeli, hayupo katika sayari ya dunia, hayupo. Kuna sababu za kiuchumi, kuna sababu za kihistoria, kuna mambo mengi sana, mambo mengi sana. Na usio ukafikiria kuna mtu anapenda hata kujiuza. Hakuna. Nishaipata kuwapatia mifano, ziko sababu. Ndio maana tunahitaji kuwa na roho ya Kristo kusaidiana. Bwana asifiwe sana. Sasa ziko solution. Mimi niwaambie, ukisoma aya ya Hiyo hiyo Wafilipi sura 4. Kwanza kabla hujaisoma hiyo, jikabidhi kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Naomba usome Mathayo sura ya 11 na mstari wa 28. Anasema njooni kwangu ninyi wote msumbukao na kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanya nini? Sasa mizigo wewe unajua. Una mzigo gani? Kama ni dhambi namba 1, sawa sawa. Ilimsababishia Adam na Hawa kusumbuka sana. Walitafuta solution kama ambavyo wewe unatafuta solution. Sometimes unasema nitumie dawa, sometimes unasema si niende wapi, lakini unajikuta hali inarudia pale pale. Ila mwisho alipokutana na Mungu, Mungu alipoamua kumsaidia full, aliposurrender kwa Mungu akawa sawa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mzigo wote ulio nao kama ni wa dhambi, mkabidhi Mungu. Mchana huwa wa leo mkabidhi nani? Mkabidhi Mungu. Na usijidharau ukasema mi mbona nimetenda dhambi kubwa. Hakuna dhambi kubwa wala dhambi ndogo. Yesu alishakufa kwa ajili ya dhambi ngapi? Zote. Zote. Na usiruhusu mtu yote kukubagua akakwambia wewe si nini haustahili kwa Mungu akakutenga. Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Leo asubuhi si nilikuwa na nani naongea na nani? Si nilikuwa naongea na nani?
Akili.
Nikasema hivi kanisani ni watu gani wanaoenda kanisani? Ni wasafi ama wachafu?
Wachafu.
Ni wasafi eh?
Wachafu. Wachafu.
Waliobatizwa na wasiobatizwa wote ni wasafi ama wachafu? Wote ni wachafu, si ndio?
Eh.
Ndio maana tunakuja wapi?
Sawa.
Ili tupate kusafishwa, si ndio? Tupate kutakaswa. Kwa hiyo Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Mtu yoyote asikubague na usijitenge ukaishi mpweke ukasema ya kwamba hata nikienda kanisani watu watanibagua kwa sababu nilifanya dhambi fulani. Kama ulishatubu kwa dhati mbele za Mungu, Mungu alishakusamehe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ishi ukimtazama Yesu peke yake. Usitafute majani kama alivyofanya nani? Adamu na Hawa. Mwangalie Yesu. Bwana asifiwe sana. Nasema mwangalie Yesu.
Amena.
Mwangalie Yesu.
Amen.
Huyo peke yake. Ndicho alichofanya Daudi, ndicho alichofanya Musa, ndicho alichofanya Elia, ndicho alichofanya Mariamu Magdalena, mwanamke Msamaria. Walimtazama nani? Yesu. Ndicho alichofanya Bartimayo kipofu, alimtazama Yesu. Una mzigo unakusumbua, si una ada ya shule, hujui itakuwaje. Nataka nikwambie mkabidhi Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndio hiyo sasa Wafilipi 4:6. Liko fungu lingine linafanana hilo. Soma hiyo Wafilipi 4 mstari wa 6.
Filipi 4 mstari wa 6, neno la Bwana linasema,
Hizi ndio solution sasa.
msijisumbue kwa neno lolote
Usisumbue kwa neno lolote,
lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
bali katika kila neno kwa kusali na kufanya nini? Na kuomba.
pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Solution na kushukuru. Inatosha tu kwanza. Kwa hiyo solution namba 1, tengeneza mahusiano yako na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama wewe ni mgonjwa, unasumbuliwa na ugonjwa, tengeneza mambo yako na Mungu. Kama ni dhambi, tengeneza mambo yako na nani? Na Mungu. Kama ulijeruhiwa ukiwa mdogo huko kwa njia yoyote, tengeneza mambo yako na nani?
Mungu.
Na Mungu. Narudia tena, nawaambia, hili nimeomba sana kwa ajili ya hili. Nina uzoefu nalo mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Wewe mpe tu Yesu mzigo, hauna haja ya kujisumbua. You don't need it. Na hauna haja ya kusikia sauti za watu.
Kwamba oh, wewe haufai, wewe haustahili. Kila mtu anastahili mbele za Bwana. Uwe maskini, uwe tajiri, uwe unacho, uwe una, uwe unatoa kingi, unatoa kidogo, uwe unavaa suti, unavaa kaunda, unavaa nani, unavaa chochote, kwa Yesu wewe ni the same tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tengeneza mahusiano yako na Mungu. Na unayatengenezaje? Kuwa na muda wa maombi. Kama una muda binafsi wa maombi, usitegemee utapata mabadiliko kwenye ya maombi ya jumuiya haya. Haya ni sehemu, yani haya ya jumuiya haya ni 0%. Lakini yanayojibu maombi ya kwanza ni yale maombi yako binafsi. Haleluya. Kuwa na maombi yako binafsi, muda wako binafsi na Mungu. Na ilikuwa ni desturi na tabia ya wazee na mitume na manabii wa zamani kuwa na muda binafsi wa maombi. Tengeneza hema takatifu ndani ya moyo wako. Tengeneza muda ambao hata pengine na majirani zako watajua huyu mtu muda huu anasali. Daniel 6:10. Mpaka na maadui zake walikuwa wanajua muda ambao Daniel alikuwa anafanya nini? Anasali. Soma neno la Mungu. Ngoja niwaambie, nilishawaambia wakati wa juma la maombi la chuo, na tutakuwa nalo hivi karibuni mwezi huu tena, kabla sijaenda Morogoro. Soma hichi kitabu. Bwana asifiwe sana. Naomba unyanyue hichi kitabu chako. Wachana ya simu hichi. Nyanyua kitabu chako. Soma hii Biblia. Jamani, someni hii Biblia, ipendeni sana. Na mna bahati na hili kanisa. Kila siku imekuwekea Biblia kusoma sura angalau moja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nini? Inakupa nguvu. Kama unaisoma kwa dhati, inakupa nguvu ya afya ya akili. Hakuna kitu kitakushinda katika hii dunia. Kama una muda wa kusoma hata fungu moja, mtu mmoja alisema kama ukasoma fungu moja tu, yaani hata shetani hawezi kukugusa. Hawezi kukaribia. Na ukisoma sura nzima, hata njiani kila unapokanyaga unapatawala. I tell you the truth, kifanye hichi kitabu kuwa ni kitabu chako cha kila siku cha kwanza. Kinaimarisha afya ya akili hichi kitabu. Hata kama kuna vitabu mamilioni vimeandikwa na walioandika vitabu vya afya ya akili ndio hao wengine wanajiua, lakini hichi aliyekiandika hajawahi kujiua. Bwana asifiwe sana. Kinatibu magonjwa yote ya akili, kinakupa utulivu wa akili. Hichi kitabu Biblia Takatifu, ninakuhakikishia kabisa. Wewe una bahati, unasoma Biblia, unasoma mwongozo wa kujifunza Biblia, unasoma na nini na kesha la asubuhi. Sasa ukasoma kwa dhati hata kimoja wapo kati ya hicho, shetani atatawala ufahamu wako kweli? Maana kila kitu kinaanzia hapa kwenye ufahamu. Kwani shetani anachafua wapi pa kwanza? Si ni hapa tu kwenye ufahamu, kwenye akili, kwenye akili. Na mimi naongea na nyinyi na watu wa afya hapa. Kwa hiyo omba, soma Biblia, kuwa na muda wako binafsi, shiriki mambo ya kiroho haya. Lakini Mithali 17 mstari wa 22 inasema moyo uliochangamka ni nini? Moyo uliochangamka ni nini? Ni dawa. Kuwa mtu mwenye furaha. Tafuta vitu vinavyokupa furaha, lakini sio vile vinavyokupelekea kutenda dhambi. Kuna mmoja aliniambia, nikamwambia wewe, mbona wewe kwenu huku nyie mnafanyaga sana uasherati mkiwa wadogo sana, watoto wadogo tu mnafanya fanya, mnavunja amri ya saba. Akaniambia, nikamwambia unasoma Biblia? Yeye alisema ndio vinampa furaha na kunywa pombe na kuvaa anavyotaka. Nikamwambia unasoma Biblia? Akasema soma Biblia. Unayo Biblia?
Ninayo nimeweka kwenye shelf huko. Yaani ameiweka wapi? Nikisema shelf mnaelewa vizuri? Kabati. Nikamwambia kwa nini usomi? Anasema hiyo Biblia siisomi kwa sababu inanizuia kufanya vinavyonipa nini? Furaha. Na vinavyompa furaha unajua ni nini? Ni anasa. Ni anasa tu za dunia hii. Furaha yako hiyo ni kwenda kwa Bwana. Bwana asifiwe. Furaha yako hiyo ni kutafakari habari za Mungu. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 2. Mimi furaha yangu ni kuhubiri habari njema za ufalme wa mbinguni. That's my joy. Na unaweza kunihuzunisha sana ukinizuia kuhubiri. Yaani ukinizuia kufanya kazi ya Mungu, nitaugua. Nitakosa furaha. Lakini nikifanya hivi na furahi kweli kweli. Ndio maana najitahidi kila siku lazima nijaribu kushare. Kuna wakati mwingine najaribu kabisa nasema sitaki kuandika chochote, sitaki kufanya chochote, lakini nitasumbuka the whole night. Nitasumbuka. Nataka nijaribu tena nione kama nitaacha, lakini sijui kama nitaweza. Maana nasumbuka, nishazoea, ndio furaha yangu. Jamani, fanyeni, kuweni na furaha kwa mambo matakatifu. Kama unakula, unajua hata aina ya chakula unachokula kinaweza kukupa misongo. Mnanielewa vizuri? Nyinyi ni wataalamu wa afya. Kula chakula kinachokupa furaha. Kula matunda ambayo yatasaidia kuponya afya yako ya akili, kufanya kuwa na utulivu. Haleluya. Yako matunda, kwa mfano apples ni tunda zuri sana. Linasaidia tunda la apple. Mimi nakula sana tunda la apple. Lakini kula kwa kiasi. Mavazi unaovaa pia yanaweza kukupa misongo kama yaendani na kacha yako. Maji unaokunywa, yaani vinywaji unaokunywa, sio maji, vinywaji unaofanya nini, unavyokunywa vinaweza kukupa huzuni ama furaha. Fanya michezo, shiriki michezo. Hizi nakupa, hizi ni natural ways ya kuondoa misongo. Yote inakusumbua, sonono, sonono, mnaita sonono, si sonona zote. Hizi ni natural ways. Nataka niwaambie hata kusoma kitabu cha Mind, Character and Personality na Ministry of Healing itakwambia hizi njia, nakwambia natural ways ambazo Mungu aliziweka. Hata ukienda kwa wataalamu wa afya ya akili psychiatric, nilienda pale Muhimbili, nilifanya ka internship changu pale Mirembe, nimeenda na kwingine kote, sio kwenda kutibiwa, kujifunza. Wanakwambia namba moja Mungu. Sasa Mungu wao kwa wanaweza kukwambia nenda hata kwa miungu. Namba moja si ni Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watakwambia hizi natural ways za kutibu na mazoezi. Fanya mazoezi. Bwana asifiwe. Unajua kichaa kama kichaa kabisa hawezi tibika. Lakini wewe kichaa chako wewe cha misongo hii unaweza tibika kwa njia hii. Unaweza tibika kwa hizo njia nimekupatia. Sasa nisiwaweke sana leo muda huu, pengine mchana nitaendelea, lakini the best solution kuliko zote hizo nimewapa, sawa? Ni kuwa na Yesu peke yake. Ndio maana nimewapa wimbo tabibu mkuu huyu ni nani? Yesu. Atakusaidia kuwa na utulivu wa akili. Ndio maana hilo fungu letu kuu linasema, ameanza najua na aya 6 Wafilipi. Nimalizie kwa, unajua Paulo alikuwa gerezani, unanielewa vizuri? Alipokuwa gerezani akaandika hizo barua. Anawaandikia watu ambao hawako gerezani, Wakristo ambao hawako wapi? Kumbe wao walikuwa wamefungwa zaidi kuliko Paulo aliyefungwa. Ndio anawaambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele za nani? Alafu anamalizia aya ya 7, Ndipo amani ya Kristo itakapowahifadhi mioyo yenu. Amani ya Kristo sio fedha wala sio dhahabu, sio daktari, sio yoyote. Jesus Christ. Na mstari wa 13 anasema nitaweza yote katika yeye antiaye nini? Antiaye nguvu. Nataka niwaambie, njooni kwa Yesu. Hata mchana huu kama wewe una jambo, njoo kwa Yesu. Wakati tunaimba huo wimbo, hata kama ukija mmoja, nitaomba kwa ajili yako. Kuna jambo linakusumbua. Mimi nataka Yesu akupumzishe kama anavyonipumzisha mimi kila siku. Bwana asifiwe. Hata kama unaishi mwenyewe kama mimi, don't worry. Jesus will take care of you. Hallelujah. Ningekuwa na muda ningeimba be no dismay, whatever betide, Jesus take care of you. Ningeuimba huu wimbo. Pengine nitauimba siku nyingine. Hata kama uko mwenyewe, mimi najua nina hakika kuna jambo linakusumbua. Ila nataka ulikabidhi mchana wa leo kwa nani? Kwa Yesu.
Mungu.
Hata kama ni masomo, hata kama ni ada, hata kama ni mahusiano, hata kama ni ndoa, hata kama ni chochote, hata kama ni historia mbaya, Yesu aifute hiyo historia mbaya leo katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuimbe wimbo namba 111. Wakati tunaimba huu wimbo, tutasimama. Wewe unataka ombi, njoo mimi nitaomba kwa ajili yako hapa mbele. Nitakuombea. Ninazungumza kitu ambacho nina uzoefu nacho. Nina uzoefu nacho. Hata mimi napitia misongo. Kuna mmoja aliniambia, Pastor, hivi unawezaje, si tunajua wewe kuna vitu vinakusumbua. Kwa mfano mahusiano, kazi, unawezaje kuhimili hii misongo? Naambia mimi niko na Yesu. Bwana asifiwe. Yohana 16 mstari wa 33. Anasema mnaweza wote mkatawanyika, lakini Yesu atabaki pamoja na mimi. Mwimbishaji njoo uimbe hapa. Utuimbishe. Yesu atabaki kuwa na wewe. Haleluya. Mwingine akaniambia, Pastor, tunasikia ni mgonjwa. Hey, sasa umetokaje Ifakara? Ulikohamishwa kuja mpaka huku? Uliwezaje kudrive? Nikamwambia kwanza sikuwa naumwa, umesikia taarifa potofu. Alafu nikamwambia mimi naweza kudrive from anywhere, hata niwe na msongo wa aina yoyote, I can drive. Na nimefanya hivyo mara nyingi. Bwana asifiwe sana. Hata ufanye lolote, huwa napiga magoti, nikishapiga magoti nampa Yesu, mimi naingia huyo, nasonga zangu mbele. Na hakuna kitu kimewahi kunitikisa. Chochote kisikutikise. Bwana asifiwe. Wewe jambo likija, piga magoti, mpe Yesu, songa mbele.
Amina.
Jambo likija zito ambalo liko nje ya uwezo wako, piga magoti, songa mbele. Haleluya.
Amen.
Lolote lile likija, Bwana hili limekuja nalo, hili sio langu, piga magoti, mpe Yesu, songa mbele. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Usisumbuliwe sumbuliwe na watu na chochote, piga magoti, songa mbele.
Amina.
Asubuhi niliandika hivi, vita yako utaishinda katika magoti na kuhusiana na Bwana.
Amina.
Vita yoyote ile utaishinda katika magoti na kumpa Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata mimi nimeachwa na watu wengi, lakini bado niko salama. Niko fresh. Bwana asifiwe sana. Niko salama. Niko salama. Kwa hiyo wewe, hata mimi nimeachwa, nilipokuwa Mkristo nimeachwa na ndugu, lakini niko salama. Nasonga, hakuna kitu nimepungukiwa. Hata wewe hutopungukiwa. Bwana asifiwe. Nimejisomesha, Yesu alilipa maada ki. Hata wewe atakuletea maada, atakulipia maada ya shule, utasoma utamaliza.
Amina.
Usisumbuke na hayo mambo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuimbe sasa, tuimbe, tuimbe. Naona hili somo kama mnalipenda, nitarudia tena mchana. Tuimbe, alafu mje tuombe. Nimewaona. Wewe una jambo lako unataka kumkabidhi Bwana, njoo tuombe. Hata kama ni mmoja, njoo. Taomba na wewe, hata kama ni mmoja tu.
Imba Eni malaika sifa
Sifa za Bwana wetu,
za jina
jina
la pekee kwetu ni la
la
Yesu Bwana.
Hata kama hasira zina misongo inakusababishia kuwa na hasira, unajibu watu vibaya. Kuna mmoja niliandika somo wiki hii inayosema juu ya kuongea maneno mazuri.
Msifuni Mwokozi, njia zote madhambi ziondoa Yesu.
Akaniambia, Pastor, niombee, huwa nawajibu watu vibaya sana. Nikajua huyu kuna kitu kichwani haiko sawa. Misongo inaweza kusababishia hata kujibu mtu vibaya, kuwa na mahasira.
Imba
Hayo ni magonjwa ya akili. Usizani uko sawa, una jazba, unajibu hata wafanyakazi wako, marafiki zako, wanafunzi, yaani huna majibu hata ya busara.
malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee ni la
Huo ni ugonjwa. Usizani uko salama na hakuna aliye salama. Misongo ina shida, ndio inatumaliza.
Yesu Bwana.
Unatembea hivi tunadhani uko mzima, kumbe unakufa pole kama yule mzee. Mwisho amejiua, watoto wake wala wajukuu hawajui, mke wake hajui.
Tuna jina jingine linalofaa sifa au
Kumbe kulikuwa na vitu vinamsumbua huko ndani. Angepata mtu wa karibu, pengine angefungua moyo. Hata mwanamke Msamaria, kama sio Yesu kwenda kumsaidia, yule angejimaliza.
kutufurahisha isipokuwa
Angejimaliza kabisa. So sometimes just keep close with people.
lake. Imba, imbeni malaika sifa za Bwana yetu, jina
Jaribu kuwa karibu na watu ambao unaona. Niliandika ujumbe wiki hii nikasema, ukiona rafiki yako ana changamoto, ana tatizo, usimsemeseme huko. Nenda ukaongee naye, maana kila mwanadamu ana mapungufu yake.
la pekee kwetu ni la
Muombe Mungu akupe busara ya kuzungumza naye, na utampata rafiki yako, utamsaidia na atakushukuru sana kuliko kwenda kumsema ule udhaifu wa mapungufu ambao unamuona naye.
Yesu Bwana. Naye
Nataka niwaambie usalama wetu ni kwa Yesu.
atakapo kuja na utukufu wake,
Yeye atatupa uwezo wa kutawala misongo tulio nayo iliyotubadilisha kuwa na masonono. Yesu atatupa uwezo wa kutawala, maana atatupatia nguvu ya Roho Mtakatifu, na hiyo ndiyo furaha yetu, maana Roho atatawala mioyo yetu, atatawala fikra zetu, tutakuwa safi, tutalala vizuri.
tutafurahi kukaa kwake Bwana imba
Mimi huwa nalala vizuri tu, naamka muda wangu, nasoma, naandika neno la Mungu, nafanya shughuli zangu ninazoweza.
malaika sifa
Ni kwa sababu nimemkabidhi Bwana yote.
jina
Nataka na wewe leo umkabidhi Bwana mambo yako.
la pekee
Vita yako utaishinda magotini kwa kuwa na uhusiano na Yesu peke yake, kwa kumkabidhi Yesu mambo yako.
ni la Yesu Bwana.
Hivi hivi hauwezi. Tabibu mkuu ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nataka tuimbe beti mbili za mwisho wakati tunasimama wote, tunaenda kuomba. I know hata kama hujaja, something is disturbing you.
No.
But I will pray for you. Bwana asifiwe sana. I know and I will pray for you.
Amen.
Just stand up as we sing two stanzas.
Two stanzas.